Burudani. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika striker mpya Simba atumiwa tiketi ya ndege, mchezaji atoweka Yanga Sports Club, Taifa Stars ndiyo hivyo, hakuna jinsi jamani. Mastaa wawili wanaowindwa Yanga watimkia Sweden. Messi arejea kuivaa Madrid Jumamosi. Kisa Maguri Aveva avamiwa Dar es Salaam. Ni taarifa hizi katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Messi arejea Barcelona na Wilshere ahofia namba yake Arsenal, na Rooney ampigia simu Matia kujua kama yupo salama. Na Dimba limeandika katika ukurasa wake wa mbele maguli rasmi Yanga. Kaa chonjo, Arsenal haitabiriki mwishoni mwa mwaka. Stars yang'oka kikatili Algeria. Simba sasa mambo safi. Kerry arudi na mbinu mpya za South. Kesi kimeeleweka Simba. Mke amchelewesha Okwi kurudi Simba. Rooney De Gea watakiwa Hispania. Mata amkataa Ronaldo Manchester United. Hizi ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Dimba kwa Jumatano ya leo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba umeandika haiwezekani, Mata apinga Ronaldo kurudi Manchester United. Yaya Toure ameanza tena. Stars yang'oka kikatili Algeria. Na uchambuzi wa gazeti la Dimba unatutimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mbele limeandika waziri mkuu mpya avuruga bunge, Spika Ndugai kukabidhiwa bahasha ya jina lake kesho. Ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa 4. Na habari picha inaonyesha balozi ya Dadi January Makamba na William Lukuvi. Mwalimu mkuu anasema tukisema hapa kazi tu, tufikiri tukiwa nje ya sanduku. Inapatikana makala hii katika ukurasa wa 12 na 13. Fitna za mbeba Dr. Tulia CCM ni habari katika ukurasa wa 2 na wa 3. Aliyefukiwa mgodini ahoji kwa nini Lowassa siyo raisi. Kocha Pluijm amchimba mkwara VPL. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima umeandika masikini Stars yagaragazwa Algeria kutua Dar es Salaam leo usiku. Habari picha inaonyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakitembea katika mitaa ya mji wa Blida, Algeria, kabla ya kuikabili timu ya taifa ya Algeria jana katika mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia. Pluijm awaonya makocha VPL, magaidi waitibulia Hispania. Hilo ni gazeti Tanzania Daima na hizo ni taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukilitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele limeandika waziri mkuu hadharani. Hatimaye kazi ya kutambua jina la waziri mkuu ajaye imekuwa rahisi zaidi baada ya majina ya watu wanaotajwa. Endelea kusoma taarifa hii kama unataka kuifahamu katika ukurasa wa 12. Inaambatana na habari picha ikimwonyesha spika wa bunge Job Ndugai akila kiapo mbele ya bunge mjini Dodoma jana baada ya kuchaguliwa. Bomoa bomoa kali kuanza Dar leo ni taarifa katika ukurasa wa 29. Mazoezi ya Simba ya Doda ni taarifa katika ukurasa wa 40. Wakamatwa uwanja wa ndege Dar na mabegi yaliyojaa kobe. Umeiona pia taarifa hii katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Betty Omara. Makala ya bunge la 11 ya kumradhi, makali ya bunge la 11 yaanza kujionyesha ni taarifa inapatikana ndani katika ukurasa wa 29. Simulizi wachimbaji waliofukiwa, tulikuwa tunakiona kifo, ni Mungu pekee katuokoa kwa kutuwezesha kuishi mpaka sasa. Hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Vita unaibu spika, uchaguzi wa nafasi hiyo umewagawa wabunge wa CCM. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Michezo umeandika Kerry alalamikia mazoezi ya Doda. Ukiondoa wachezaji walio timu ya taifa ni 7 tu ndio wameripoti kwenye mazoezi ya timu hiyo. Pluijm ajivunia kikosi chake. Taifa Stars yaaga kwa aibu ugenini. Na habari picha inamuonyesha mchezaji wa timu ya taifa ya Hungary akiwania mpira na mchezaji wa timu ya Norway wakati wa mechi ya mtoano kuwania nafasi ya kucheza fainali za mataifa ya Ulaya. Vanessa aeleza siri ya mafanikio ni taarifa pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, ikipatikana ndani katika ukurasa wa 35 ikiambatana na habari picha inayomwonyesha mwanadada Vanessa Mdee. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli atua Dodoma na siri ya waziri mkuu ni uteuzi utakaofanywa kesho, atumia usafiri wa barabara kutoka Dar, wananchi Chamwino wafurahia kufikia kwao. Ukurasa wa 8 ndio taarifa hii inapatikana kwa undani zaidi.
Ndugai, spika wa bunge la 11, ashinda kwa kishindo, aahidi haki kwa wabunge. Habari kamili ni katika ukurasa wa 8 na habari picha inamwonyesha Job Ndugai akitoa shukrani baada ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la 11 kwenye uchaguzi uliofanyika bungeni mjini Dodoma jana. Ndugai, picha nyingine ndogo inamwonyesha akila kiapo. Hamad amshauri rais ateue waziri mkuu mwadilifu. Waliopona machimboni wamuulizia nani rais. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo umeandika Mwambusi, hakuna wa kuizuia Yanga. Kerry adai Matola si pengo Simba. Na mchezaji wa Australia Nathan akiwania mpira dhidi ya wachezaji wa Bangladesh timu hizo zilipokutana katika mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia Urusi 2018 kwenye uwanja wa taifa wa Bangabandhu mjini Dhaka, Bangladesh juzi. Kombe la dunia la wazuia Samatta ulimwengu Stars ni taarifa katika ukurasa wa 31. Sure Boy ahimiza kasi ya ushindi Azam FC inapatikana ndani katika ukurasa wa 30, na Fabregas alilia kucheza na Suarez ni taarifa pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo. Tukilitazama gazeti Mwananchi Jumatano ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika usiri wa tanda saa 36 uteuzi waziri mkuu ni taarifa katika ukurasa wa 4, na Ukawa wapinga ushindi wa CCM majimbo 6 ni taarifa ambayo inapatikana pia katika kurasa za ndani. Ndugai nimepata ndugu ni habari picha hii ikimwonyesha spika wa bunge Job Ndugai akiwashukuru waliokuwa wagombea wenzake wa nafasi hiyo walipokwenda kumpongeza baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika bungeni Dodoma jana. Aliyeokolewa mgodini amuulizia Lowassa ni taarifa katika ukurasa wa pili. Watu 8 wauawa Bujumbura, hukumu ya Sheponda leo Morogoro. Simba inavyopotea Taifa Stars na bomoa bomoa kubwa yaja Dar es Salaam. Washikiliwa kwa tuhuma za kutaka kusafirisha kobe 201 ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho umeandika Simba inavyopotea Taifa Stars ni taarifa ikiambatana na picha hiyo inayoonyesha wachezaji wa Simba wakishangilia katika moja ya michezo ya ligi kuu bara kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Maguli ajivunia kucheza na Samatta, na 9 ni idadi ya mabao aliyofunga Maguli akiwa na Stand United msimu huu wa ligi kuu. 7 ni idadi ya mabao aliyofunga Samatta katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli apeleka jina la waziri mkuu bungeni, atumia usafiri wa barabara hadi Dodoma. Job Ndugai spika bunge la 11 ahidi kuchapa kazi. Nape achafua hali ya hewa, aambiwa utoto unamtesa. Ni taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Jela miaka 7 kwa kukamatwa na shanga za meno ya tembo ni taarifa katika ukurasa wa mbele. Bomoa bomoa nchi nzima kuanza leo. Simba Sports Club yapata fedheha ya uwanja, na kuna picha hapa ikimwonyesha spika wa bunge Job Ndugai akiongoza kikao cha kwanza cha bunge baada ya kuchaguliwa jana. Waliowahi kushika wadhifa wa waziri mkuu ni pamoja na Julius Nyerere 1961 hadi 1962, Rashid Kawawa 1962, 1972 na 1977, Edward Sokoine 1977 hadi 1980 na 1983 hadi 1984, Cleopa Msuya 1980 hadi 83, 1994 hadi 95, Dr. Salim Ahmed Salim 1984 hadi 1985, Joseph Sinde Warioba 1985 hadi mwaka 1990, John Malecela 1990 hadi 1994, Frederick Sumaye 1995 hadi mwaka 2005, Edward Lowassa 2005 hadi 2008 na Mizengo Pinda 2008 hadi 2015. Swali ni nani ambaye jina lake lipo katika bahasha hiyo atakayokabidhiwa spika? Wewe ni kuendelea kutazama Azam TV kupata yote hayo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mtanzania umeandika Simba yapata fedheha ya uwanja. Pluijm michuano mingi haikuzi soka Tanzania. Mzungu Azam kuchota ujuzi Tanzania, na Alikiba ampongeza Diamond kushinda tuzo 3. Aguero atoa tuzo ya uchezaji bora ni taarifa katika ukurasa wa 30. Tukitazama gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo limeandika Manji afanya uwekezaji wa kihistoria Zanzibar, ni habari katika ukurasa wa 3. Amekubalika Job Ndugai ashinda uspika kwa kishindo. Ole Medeye Rungwe waangukia pua, wabunge vijana wapagawa na ushindi.